Na washangaa maaskofu waoga. Shangaa sana. I wonder. Maaskofu wote tukifanyiwa mtihani sasa hivi, wote wa kanisa Katoliki, wote wa Pentekoste, wote wa Anglican, wote wa Protestant, tukifanyiwa mtihani maaskofu wote, kuna wa kwanza na wa mwisho. Wote. Kama tukifanyiwa mtihani, na mimi nikiwemo, Gwajima kaingia, Kakobe akaingia, Mwingira akaingia, Ruwaichi akaingia, wakaingia maaskofu wote, afu likawekwa desa pale. Tukaambiwa kwamba fanyeni mitihani saa 1:30. Atakuwepo askofu wa kwanza na askofu wa mwisho. Kwa nini? Kuna wengine humu kichwani hawakupewa, kuwaingiza kwenye mtihani ni kuwasumbua. Kuna wengine kichwani wamepewa, kuna wengine kichwani kama hana sana, ukiingia kwenye anga lake anakukoboa vibaya sana. Kuna wengine hata kuongea hajui, mpe karatasi kuandika, utaona. Akiweka dissertation pale, akiweka thesis pale, akikuandikia concept paper pale, unakubali, msemeshe hawezi kusema. Lakini kuna wengine wametengenezwa na Mungu, wako. Ukimwangalia hivi kama mjinga mjinga hivi, lakini msemeshe, atakusemesha kwa herufi kubwa kubwa. Kila mtu amezungumza na Mungu. Hata wanadamu wako namna hiyo. Cha muhimu, heshimu kilichowekwa ndani ya mwenzako na Mungu. Ndani yangu Mungu ameweka kitu ambacho wewe huna. Na ndani yako Mungu ameweka kitu ambacho mimi sina. Vitu hivi tunavitumia kwa kufaidiana sisi kwa sisi. Wewe unajenga hapa, mimi najenga pale. Wewe unainua huyu, mimi nainua pale. Ndiyo kazi ya Mungu. Sema amen.
Pia askofu huyu alizungumzia habari ya hivi karibuni ambapo nchi ya Japan iliamua kusitisha dozi milioni 1 za chanjo ya Moderna baada ya chanjo hiyo kukutwa na uchafu ndani yake. Hebu msikilize.
Kwa sababu wamegundua kwamba chanjo hizo zina vitu vingine ambavyo si chanjo. Ndiyo maana mimi na maintain hachanji mtu hapa. Hachanji mtu hapa. You see, it was so amazing. The Japanese government discovered in the Moderna vaccine there's something more than vaccine. Wamegundua kuna particles. Angalia hata kwenye mtandao, hata BBC walitangaza siku 3 zimepita. BBC wametangaza kwamba Wajapani wamesitisha hiyo chanjo kwa sababu wamegundua ndani ya chanjo kuna vitu ambavyo hawavielewi. Na Japani wana teknolojia. Sisi hapa sisi tutagunduaje?